Say hello to our guest. Say hello to our guest. Hello. Say hello to our guest. Hello. Say hello to our guest. Hello. How are you today? How are you today? Say hello to our guest. Say hello to our guest. Hello. Say hello to our guest. Hello. Say hello to our guest. Hello. How are you today? How are you today? How are you today? How are you today? Allah is one, is the only one who created everything. Allah is one, is the only one. La ilaha illallah. I am Muslim, I am Taqwa, Taqwa soldier. I feel Allah, Allah my Lord, Allah my guide. I love you Allah. La ilaha illallah.
Mgeni wetu tu Sheikh Mkuu wa Dar es Salaam Alhaj Walid Alhadi Kawambwa, tunakukaribisha sana kwa ujumla katika eneo hili la Bilal Muslim Mission Campus ya Temeke. Mbele yako vijana, nije upande wa vijana wadogo kwa sababu arafa nyingine zitatolewa kadiri utakavyokuwa unatembelea maeneo yetu haya makubwa. Ni vijana wa primary, ni vijana wa primary school. Primary yetu ina pande mbili, kuna shule ya awali kama unavyoona kule wamekusubiri kwa hamu mashaallah, na vijana wa primary school ndo kama hawa unaoona mbele yako. Vijana wetu wanasoma masomo yote, yani ya secular na ya dini. Kwa hiyo alhamdulillah tuko vizuri na tumetasharaf ziara yenu na uliofuatana nao, kwa kweli tumefurahi sana na vijana wamefurahi sana. Wengine walikuwa wanakusikia, wengine wanakuona tu kwenye TV, lakini pia naona nyuso zao zimenawirika kwa nuru uliokuja nayo Sheikh wetu mkuu. Nisiseme mengi kwa sababu muda kwa udhuru zilizotokea. Kwa hiyo vijana wetu wa shule ya awali wako 78 kwa sasa, na upande wako wetu wa primary wako 350. Ama jeshi unaloliona upande wa hauza, mashaallah, mashekhe watarajiwa hawa wakubwa wako 95 jumla. Naogopa kwenda kwenye detail kwa sababu naona ulishaingia huko, nisije ni tukawa wapishi wengi tukaribu mchuzi. Kwa hiyo karibu sana shekhe wetu, karibu sana. Mengine insha Allah utasikia kadiri tunavyozuru hapa. Mbele yetu ni mkuu wetu wa shule kitengo cha primary school Hajat Siddiqa Karim au Mrs. Karim. Kwa hiyo tukukaribishe. Sisi hatutaka kuandaa mengi kwa sababu tunatambua ziara yako kwamba unaenda maeneo mengi mengi insha Allah. Karibu sana, karibu ndani ya Bilal. Kwa heshima na kutambua kwamba hii ni ziara rasmi khasa, tutoe heshima basi kwa wimbo wa taifa, vijana wa primary 1 2 3. Mungu.
Dakika moja mbili, watoto wasikie sauti yako, na vijana sote tuliokuwa hapa kwa shauku tulionyesha tangia asubuhi.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa sallallahu wa sallama ala ashrafil mursalin Sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Awali ya yote nitangulize kwanza kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa wingi wa neema zake, hasa hasa kutuneemesha binafsi pamoja na msafara niliofuatana nao, kutuwezesha kwa taufiki yake na mapenzi yake makubwa siku yetu hii ya leo kuhudhuria pahala hapa ni paite patukufu. Namshukuru Mwenyezi Mungu aliotuwezesha hilo. Najua hii ni kadari yake, lakini nitangulize pia kutanguliza udhuru na kutaka msamaha. Tulipanga tuanze mapema ziara yetu hii kuanzia hapa, lakini kama inavyojulikana siku zote sisi ni waja wa Mungu. Mara zote katika maisha yetu mipango yetu inaendana na kudra na taufiki yake. Kwa hiyo ikawa kile tulichokipanga sisi cha kuja mapema hakikuwezekana, ila ule wakati aliotupangia yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naona nitanguliza hili mwanzo. Lakini la pili, ni washukuru walimu, viongozi, wafanyakazi wa Bilali pamoja na watoto wetu wanafunzi wa shule ya awali ya msingi na vijana wetu wa haudha mashehe watarajiwa. Tunawashukuru kwa mapokezi yenu mazuri yaliyonenepa, yaliyonona, yenye kuonyesha undani na ukweli na uhakika wa mapenzi yenu kwetu. Hakuna cha kuwalipa kwa mapokezi haya isipokuwa kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awajalie kila la kheri, lakini awafanyie wepesi katika juhudi yenu hii ya kuendeleza kizazi hiki. Na hakika mpo katika kazi ambayo sote sisi ni walimu tunaijua, ni kazi ngumu, ni kazi iliyogubikwa na changamoto nyingi, kazi yenye mitihani chungu mzima, lakini Mwenyezi Mungu yeye ndio kila kitu. Tunamuomba awajalie kila la kheri, awaondoshee mitihani, lakini awafikishie katika kufanikisha malengo yenu ya kulea na kutoa kizazi bora kitakachoweza kumjua Mungu na kujua haki zao kama binadamu, lakini vile vile kuendeleza mipango mizuri inayotarajiwa katika nchi yetu, kwa sababu lazima nchi iwe nchi ipate raia bora. Hatuwezi tukapata raia bora isipokuwa kwa kulelewa na kufundishwa mambo ya kisawasawa, ikiwemo kumjua Mungu, kumjua Mtume, kujua haki zao. Ndipo pale tutakapopata kujua haki za nchi na raia kwa ujumla wake. Mwenyezi Mungu awafanyie kila wepesi. Mwisho niseme tu, ziara yetu sisi kubwa ni kama mnavyojua, ni juzi juzi tu tumetawadha cheo hiki cha ukaimu. Kwa hiyo tuna haki ya kutembelea kuwaona ndugu zetu mahala tofauti walipo katika kazi zao za kila siku, ikiwa hiyo ni sehemu ya jukumu na kazi yetu sisi kama viongozi. Kwa tumekuja kwanza kujitambulisha na kuwafungulia milango kama nyinyi mlivyotufungulia milango. Wakati wote tuwe pamoja katika kushirikiana kulisukuma mbele gurudumu hili la kuhitaji maendeleo ya akhera na duniani. Kwa hiyo karibuni sana katika ofisi zetu kuanzia hapa za wilaya hata za mkoa, za kata, tujisikie sote tuwe ni kitu hiki kimoja katika daira ya la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Kwa hiyo ziara yetu sisi lengo kubwa mtuone na sisi tuwaone, tuone kazi yenu, lakini inshallah tutakuja na ziara maalumu ya ndani Tutakaa sasa, tutazungumza, tutabadilishana mawazo na kuelekezana. Nitangulize kutoa shukrani kwa niaba ya msafara nilikuja nao wote kama mlivyotambulishwa pale ndani. Tunawashukuru sana kwa kutupokea na kutukaribisha na kutuonyesha namna gani mnafanya hii kazi. Niseme tu nimeridhika kwa hiki nilichokiona kwamba kazi inafanyika na inshallah subhanahu wa ta'ala atatufanyia wepesi katika kazi zetu za kila siku. Wama alaina illa albalagh mubin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ahsant, ahsant al-akh al-karim, Sheikh wetu kipenzi chetu Sheikh Walid Alhadi Kawambwa. Naomba nitoe taarifa kidogo. Uliyekuwa naye pembeni ni msomi wa Qur'ani duniani namba 1 ambaye ameshinda mwaka tuliokuwa nao huu na anatokea Iran bila shaka, Sheikh Abazar Wahidi, masha Allah, Mungu ampe umri mrefu. Nao ni ugeni. Kwa hiyo unaweza ukaona Sheikh mkuu nurun ala nur, umekuja wewe umenawirisha, kisha imeingia nuru nyingine, masha Allah. Na nimeambiwa kuna wengine wanakuja.
Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mgeni wetu Sheikh, nadhani wameshamaliza kuongea, lakini nasikia faraja sana, kwani naona kwa muda mmoja napokea wageni wawili wazito. Tumekupokea wewe Sheikh wetu, tumefurahi sana. Hapo hapo tunampokea na Sheikh wetu anaitwa Sheikh Nabil Awan, wamekuja kutoka Marekani, wanafanya kazi kwenye Al-Kisa Group. Kwa hiyo wao pia wamekuja kututembelea leo. Kwa alhamdulillah tumekuwa na group yao ambayo imefuatana na kina mama pamoja na Sheikh wetu ale somaji Quran. Sheikh, nadhani umeshaambiwa yote. Tunafanya kazi hapa kwa ushirikiano pamoja, tukiwa chini ya Sheikh wetu Sheikh Musabba anayeongoza mambo ya dini hapa. Sisi tunaendesha upande wa shule na hauza, tuko nao karibu. Alhamdulillah, kwa ushirikiano wa walimu wote wa hauza na shule tunafanya kazi pamoja. Kwa kweli tuliposikia unakuja Sheikh, tulifurahi sana kwa sababu tumeonana mara ya kwanza, na inshallah hii ndio itakuwa sasa tena na tena tuendelee kuonana Sheikh, kwa sababu nia yetu ni kuendeleza jamii hii ambayo tunaiona mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ningependa Sheikh, kabla ya kuondoka hauza, kwa sababu walimu wangu wote wamekusubiri kwa hamu sana, kama unavyowaona wako staff 60 ambao wanafanya kazi chini yetu, wakiwepo walimu wa nursery, primary, walimu wa dini na katika shughuli zingine. Kwa hiyo wote walifurahi sana kusikia leo Sheikh mkuu anakuja. Kwa tutakuomba Sheikh, ukitoka uonane nao, wapige picha na wewe, kwa sababu sote tutaenda kutamba huko nje leo. Tumepata mgeni mzito leo. Asante sana Sheikh, nakushukuru tena kwa mara nyingine, na washukuruni wageni wote mliofuatana na Sheikh. Tunawaomba muendelee kuja kwetu, muendelee kutufundisha mambo ili tuweze kwenda pamoja inshallah. Asanteni sana. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Teacher Yasin, nadhani anakufahamu. Sheikh Musabba, of course, hakuna introduction. Ndio mkuu wetu. Okay. Huyu hapa ndio mwalimu wetu mkuu ulikuwa unaongea naye, ndio gurudumu letu hapa. Baada ya hapo tuko na Sheikh Yasin kitengo cha dini, tukifuatia na academic teachers upande wa upper school, Teacher Moses, Teacher Hamisi, Teacher Vugalo, Teacher Richard, Teacher Shamte, Teacher Hussein, please respond when I call your name. Teacher Saidi, Teacher Kulwa, sorry, Teacher Hamza, Teacher Haji.
Okay, and then you have all the female teachers following. You can all salimia mgeni atakayependa kupiga picha naye anaweza akapiga picha. Hawa ndio walimu wetu na staff wa Bilal Comprehensive School. Karibu sana Sheikh, asante sana.
Furahi tumeona. Tuko pamoja. Inshallah. Mungu atawafanyia wepesi. Tuko pamoja sana katika kazi ngumu tunaijua, kazi ya mapambano ya kutengeneza nyoyo za watu. Binadamu akizaliwa anazaliwa kama kile, ili awe mtu lazima apite katika mikono salama. Tunatarajia inshallah wapo katika mikono salama, na wakitoka watakuwa binadamu zaidi kuliko sisi inshallah. Tuko pamoja sana.
Kawasalimie wale kule wale.
Hawa nao, hawa ndio ya awali. Hawa huku jamani, hamjambo? Ehe, hawa nasa kaka pale katikati hapo, ngoja nikae hapa.
Sogea mbele.
Haya, njooni.
Teachers.
Babdeo na walimu wangekaa kwa nyuma kwa zao.
Nursery teacher join.
Okay.